TFF imeamua kujibu maswali yale ambayo yamekuwa yakifikirisha ama kuulizwa na baadhi ya watu kuhusiana na Ligi Kuu Tanzania Bara, ni kwa nini imekuwa ikichezwa karibu kila siku bila mapumziko. Na sasa taarifa rasmi imetoka kutoka kwa afisa habari wa bodi ya Ligi Kuu Karim Boimanda akiwa chini ya TFF, yeye akitoa ufafanuzi juu ya jambo hilo na kile ambacho kinasababisha mechi hizo za ligi kuu kuchezwa karibu kila siku ya wiki. Hapa namnukuu: ukiangalia hata kwa wenzetu kuna ulazima mkubwa wa kufuata matakwa au ushauri na maombi ya mdhamini mwenye haki za matangazo ya televisheni. Tunatamani mechi zote za ligi kuu ya NBC zionyeshwe mubashara. Mdhamini wa haki za matangazo ya televisheni anatamani kuona mechi zikionyeshwa katika channel moja. Mtu akikaa kuangalia mechi kwenye televisheni anaangalia mechi moja, ikiisha anaangalia nyingine, na sio mechi tatu au nne kuchezwa kwa wakati mmoja, kwa sababu kuna watu wengine watakosa kushuhudia baadhi ya mechi. Mdhamini mwenye haki za matangazo ana nafasi kubwa sana kwenye hili jambo. Ndio maana wamesaidia hata kuweka taa katika baadhi ya viwanja ili tuwe na machaguo mengi zaidi ya muda wa kucheza mechi za ligi. Ni kwa faida ya ukuaji wa ligi yetu kwamba mechi zote zioneshwe mubashara ili hata mdau wa michezo akiamua kutazama mechi zote za ligi kuu awe na hiyo fursa. Kwa hiyo ratiba ya mechi za ligi kuchezwa karibu kila siku, chanzo chake ni kuhakikisha michezo yote ioneshwe mubashara na mdhamini mwenye haki za matangazo ya televisheni ambaye ni Azam TV. Hiki kimezungumzwa na afisa habari wa bodi ya ligi Bwana Karim Boimanda. Sasa unaweza kuwa umepata majibu sasa ni kwa nini kila siku tumekuwa tukishuhudia mechi tofauti na zamani ilivyokuwa ni siku za wikendi, lakini pia siku za Jumanne na Jumatano, halafu imekwisha.